Yeye anakataa kupita kwenye njia yenye usumbufu ambayo usumbufu wenyewe mimi ninauelewa, ndo mtihani wake. Nimemwahidi malipo makubwa nitamlipa akitekeleza. Na Allah anakuwa na tabia, hamwamrishi mja wake jambo ambalo yeye muamrishaji ana uhakika hili haliwezi huyu ninayemwamrisha. Agiza na anafurahi akiona zimetekelezwa, lakini walioagizwa wenyewe hufikiri wakaangalia akisema anatusumbua sana, haya sisi hatufanyi bwana. Leo umekuwa una hiari kiasi hicho, eh? Unajisikia maana unaweza kuamua, eh? Baada ya kuletwa hapa na kula fadhila za watu nyingi sana, wewe unaamua sasa. Kwa hiyo kama unataka kujua amali ngumu ambazo watu kwao zinakuwa mzigo, wanakataa kutekeleza, ni faku raqaba, kama kuwasaidia wenye matatizo mpaka wakaondokana na matatizo yao. Kama enzi za utumwa ilikuwa inatafsiriwa sana faku raqaba ni kuachia huru mtumwa, lakini ina apply kwa mtu mwenye shida ya aina yoyote kubwa kwake yeye, weye au nyie mumsaidie aondokane na ile shida, na mlifanye hilo kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kama Mtume alivyosema, alkhalqu iyalullah, viumbe wote ni kama familia ya Allah, yeye baba yao na wao kama watoto vile. Yeye ndo mwenye jukumu la kumkidhia kila mwenye haja haja yake, ndo maana ya Rabu. Yeye ndo Rabu mlezi, na mlezi kazi yake kutimiza mahitaji anaowalea. Kwa hiyo ukiona jambo mtu limemtatiza, wewe ukalitatua tatizo hilo kwa kutaka radhi ya aliyestahiki kumtatulia, yeye ndo umemwakilisha, ndo umechukua nafasi yako ya ukhalifa. Amali hiyo inakuwa ni amali bora kabisa wewe kufanya katika hii dunia. Faku raqabatin ni kuwaondolea watu wenye shida shida zao kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Bwana wao. Ni jambo lenye fadhila kubwa, lakini watu linawashinda. Maana wengine ile shida ya watu wengine walio wengi kwake yeye ndo enjoyment ya maisha, anafarijika yeye akiwa hana shida, watu wengine wanalalamika, watakuja kumuomba wakatalie au wawape kiduchu wawasimbulie, yeye ndo ana enjoy hivyo, anaona kapendelewa yeye tu ndo anayestahiki kupata. Hili ni gumu kwao kuwaambia wasaidie wenye matatizo, wanatahiniwa tu, lakini kwao inakuwa gumu. Kwa hiyo kwa sababu ya kukwepa ule ugumu hawafanyi itakiwavyo, wanafanya watakavyo wenyewe. Au liko na jengine, au itaamun, au katika mambo ambayo kwao ni magumu ni kusaidia chakula, kulisha chakula, fi yaumin dhi masghabatin, kwenye siku zenye njaa nyingi. Njaa ni njaa, yani kulisha chakula ni kulisha chakula tu, lakini mpaka kule kutoa chakula kwenyewe kumeainishwa kwenye occasion maalum. Fi yaumin dhi masghabatin, kwenye siku zenye njaa nyingi. Ukame umeshtadi, nchi haina amani, watu wanakufa njaa kama Darfur, Somalia na kwingineko, matukio yale yanayotokezea katika vipindi tofauti, watu wana shida. Hata huduma za mlo, mtu mlo wa mara moja kwa siku pia unamshinda. Sasa pale kwenye mazingira kama yale, mtu mwenye kuwa na uwezo awasaidie wale watu chakula. Allah kainasibisha ile kulisha yenyewe ndani ya siku zenye njaa, kwa sababu wakati ule ndo mtu anakuwa bakhili zaidi. Anasema mimi nina akiba yangu angalau ya kunivuta miezi miwili tu nimeweka store. Sasa hapa ni wapena hawa tena wanaokuja kuomba au hawanowaona wana njaa, changu kitakwisha na mimi niwe na njaa kama wale walivyo na njaa. Kwa hiyo bora wale wastahamili tu wafe hivyo hivyo kidogo kidogo, mie niendelee kidogo kujivutavuta. Kwa hiyo aliyenacho siku ile hatoi, anategemea kimvute miezi miwili ijayo. Mwingine leo hana, anakufa njaa, hampi huduma ya mlo. Kwa hiyo pale ndo panapo mtihani. Hiyo ndo kaita al-aqaba, njia kidogo ina tabu hii kupita. Mambo kama haya kwa mtu yanakuwa usumbufu. Kwa kukwepa usumbufu anaasi agizo la Allah, hata hizo thawabu zake hana haja nazo. Anasema kama thawabu yenyewe shote nitoe changu na nisipate thawabu, lakini changu mwenyewe ninacho. Akili kapimwa akili yake na kafeli kwenye matokeo ya maamuzi. Thumma, kesha haitoshi, Kumsaidia mwenye shida au kumpa chakula mwenye njaa haitoshi kuwa ndo hayo tu. Thumma kana min alladhina amanu, kisha huyo mtu mwenyewe anayetakiwa apite kwenye njia yenye shida yenye usumbufu, lazima kwanza mwenyewe kabla ya kusaidia mwenye tatizo au kumsaidia mwenye njaa, yeye kwanza awe ni muumini. Yani amali hizo hata kafiri anaweza akafanya. Wako makafiri wana imani sana, wanajali shida za watu, wanajali njaa za watu, wanatoa misaada kwenye mali yao chao walichochuma, lakini kwa kukosa imani wanalolifanya kwa Mungu huwa si jema litakalowawezesha kupata radhi yake au kuwapeleka peponi. Afanye hayo mema kwa ajili ya Allah kwanza, akiwa yeye ni mu'min, imani yake thabiti kabisa. Thumma kana min alladhina amanu, kisha hivyo akiweza kuyafanya hayo, kwanza inatakiwa mwenyewe awe ni miongoni mwa walioamini. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, awe ni miongoni mwa watu walioamini, ashirikiane nao katika suala la kuhusiana kushikamana na dini ya Mola wao na kuhusiana subira, kama tulivyosoma kwenye Suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Hakika wanadamu wako hasarani na hapa, ila wale walioamini na wakathibitisha walichoamini kwenye vitendo, wakashikamana na dini kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na wakahusiana subira kuhakikisha wako pamoja, kuhakikisha wanayatekeleza maagizo waliopewa yanayohitaji subira. Nilizungumza juzi kwamba subira inajengeka kwa mambo manne, nikataja moja, watu wakasema mengine matatu sikuyataja. Kwa hiyo thumma kana, kesha huyu anayetenda mema ya kusaidia wenye matatizo au wenye njaa, awe yeye mwenyewe kwanza, huku akifanya hayo mema, awe ni miongoni mwa watu walioamini. Miongoni mwao bimaana ashirikiane nao. Anatakiwa mtu mwenye kufanya mema awe very cooperative, awe ni mwenye kushirikiana na wenzake, asiwe mbinafsi au mwenye kujitenga akatengeneza matapo. Msiwafikirie wale wanaojitengenezea matapo madhahibi kwa wamefanikiwa, kwamba wao ingawaje wanaongea kwa lugha moja, lakini wanajisikia wako tofauti, kila mmoja anamwambia mwenzake kafiri. Hawa hawakufanikiwa. Wanaofanikiwa ni wale ambao wako chini ya tamko la shahada mbili na wanawajibika sawa sawa, hata kama wanatofautiana baadhi ya utekelezaji wa mambo kwenye rai. Mimi naona hili tutekeleze hivi, na huyo anasema hili mimi ninavyoona ninavyojua tutekeleze hivi, lakini lengo lao wote wanamtii Mungu. Kwa hiyo wewe fanya hivyo unavyoona sawa kwa mujibu wa elimu yako, ndipo utakapolifanya hili jambo kwa utulivu. Maana Mtume anasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Katika hukumu za amali, lile ambalo unashaka nalo, huna ujuzi nalo, liwache, hutolifanya vizuri. Fanya lile ambalo halina shaka na wewe unalielewa, una uhakika nalo. Hasa kama huyu ukasoma hivi ndo sawa, mwache afanye. Mara mko mmekutana kwenye shahada mbili, si mnafanya hilo kwa ajili ya Allah, sawa, na afanye. Na wewe umesoma vinginevyo. Sasa nyinyi mtakutana huko mbele, mnayo nafasi ya kukaa mkazungumza mkajadili tofauti yenu, kwa sababu munazo common point of references. Kitabu chenu kimoja, huyo Mungu wenu mmoja mliyemwamini, mtume aliyemtuma mmoja. Mtakosaje cha kuongea mpaka mkawafikiana na mwahala mwa kuchukua vyanzo vya tofauti zenu mumo? Kwa hiyo kutofautiana na kutengana na kupigana vita isiwe amuzi la kwanza. Kwanza shikamaneni, alafu mkishashikamana mtajadili difference zenu na lazima mtapata ufumbuzi. Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Jambo lolote ikiwa mko kwelini kwenye dini yenu, mutakalo khitilafiana kwalo, lazima hukumu yake kwa Allah ipo, hamwezi kukosa. Lakini tunatengenezeana mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe, halafu tunaanza kupigana vita. Kwa hiyo kila mmoja anabinafsisha hiyo pepo, kama wanavyosema Mayahudi, nahnu abnaullah wa ahibau, sisi ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo kila mtu akishakuwa akapata alichokipata, anajihalalishia pepo kuwa ni yake yeye, na wengine wote anawapiga marufuku yeye mtu.
Kwa hiyo mtu mwema atakapofanya hayo mema, thumma kana minalladhina amanu, naye awe ni miongoni mwa walioamini, aende nao pamoja. Watawasau bilhaq, watawasau bisabri, watawasau bilmarhama, ashirikiane na wale wenye kuhusiana subira, ashirikiane na watu wenye kuhusiana kuoneana huruma, wawe pamoja. Watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, na shikamaneni nyote na kamba hii ya Mungu, kamba moja tu, wala msifarikiane. Maagizo ya kitabu chenu yako hivi. Tofauti za kutiana kwenye ukafiri hizi zinapoteza quality ya Uislamu wenu. Wanaofanya mambo mema yale magumu, ili mambo yao mema yawafae yakubalike, wawe wamoja kwenye dini yao, washikamane kwa kuhusiana kushikamana na dini, na wahusiane subira na kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, wenye sifa hizi ni hawa tu ndio watakaokuwa watu wa upande wa kuliani, watu waliofaulu. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kuhusiana subira, tumesema subira hujengeka kwa mambo manne. Kwanza, asabru ala taati, ni watu kuhusiana kuwa na ustahimilivu, ujasiri wa kujilazimisha kuwa watiifu. Yale yaliyoagizwa yote wahusiane, jamani, tuyatekeleze. Haya ni majukumu ya wajibu kwetu. Wahusiane, wapigane kampeni, waende pamoja, wahakikishe maagizo yanafanya kazi, yanatekelezwa. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Sifa ya watu wazuri, sifa ya watu walionyooka, wanakuwa ni wamoja, wanashikamana pamoja. Kwa hiyo kwanza wahusiane na wasia. Tunaambiwa ni aqwa min al-amri. Neno wasia ina nguvu zaidi kuliko amri, kuliko command. Kwa hiyo tupigane kampeni, tuhamasishane, tuondoshe tofauti zetu ndogo ndogo hizi za matawi matawi, tushikamane kwenye mashina, alafu hizi tofauti zetu tutazijadili kwa dalili na hoja. Na ukipata dalili ya kutosheleza usiwe mbishi, kubali ukweli tu, hata kama siku nyingi ushasema vingine au ushawaambia watu vingine, kubali ukweli wakati hoja ipo kwenye kitabu, sunna na vitu vinavyotegemewa. Kwa hiyo la kwanza linalojenga subira ni watu kujilazimisha kuwa watiifu, kutekeleza maagizo. La pili ni watu kujilazimisha kuacha yaliyokatazwa. Maana tofauti kutekeleza amri uliloamrishwa na kuacha lililokatazwa. Lililoamrishwa ni jema, halikugharimu kitu, lakini ni gumu tu kutekeleza. Maana mwenyewe unalipima wasema, ah, hili ndiyo kasema, lakini gumu mbona. Lakini kukatazwa lililokatazwa wewe unalipenda, huku ndo lishakatazwa, pia utajinyonga, kwa nini nkatazwe jambo hili la kawaida nishalizoea? Lakini lazima mshikamane pamoja katika kustahamili kuyakataa yale ambayo yamekatazwa, japo kwenu yanapendeza, mshayazoea, yamefanywa na wazee wenu, hayatakiwi yawachwe. Hilo ni la pili, kuacha yaliyokatazwa. La tatu linalojenga subira, asabru ala almasaibi, ni watu wawe na ustahamilivu juu ya yale matukio yanayowasibu bila ya ridhaa zao na hawayapendi. Yanaweza yakakufika mambo mengi hupendi, lakini huna jinsi na kukufika. Kila mtu anapenda awe na afya siku zote mzima, lakini Allah akakukadiria siku nyingine atakupa maradhi. Haya ni masaib, yamekusibu, hukuyataka, huyapendi, lakini kuna muamuzi aliyekumiliki weye. Kila mtu anapenda awe na maisha mazuri, awe na uchumi mkubwa, lakini anaweza akakupa kwanza mali alafu ukafilisika. Hilo litakuwa ni tukio usilolipenda, lakini limekufika. Vipi utachukulia hatua gani jambo hilo? Usubiri, kwa maana likikusibu lolote la kukusibu katika misiba, usichukue hatua za kukufuru au kushirikisha. Ndo subira yenyewe, sio kwamba ukae tu uvumilie. Hapana, changamka, fanya kazi, jitahidi, lakini utaratibu utakaotumia kulikabili hilo lililokusibu uwe ni utaratibu ulioridhiwa, ulokubalika. Hiyo ni subira vile vile. La tatu hilo. Na la nne linalojenga subira ni kustahamiliana watu wenyewe kwa wenyewe kwenye tabia zao mbaya. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu waabudu rabbakum la'allakum tuflihun.
Vumilianeni. Kila mmoja kati yetu, kama tulivyotofautiana sura, tunatofautiana tabia. Maagizo yanakuja, shikamaneni, sameheaneni, patanisheni ndugu zenu wakigombana. We ukipatanishwa hukubali, umekoswa samehe hutaki. We unamfuata nani sasa? Sasa ili uwe na subira, lazima ukubali maagizo ya kitabu lapohitajika la kufanyiwa kazi katika maagizo ya kitabu, na wewe kama ni muumini unapaswa na kulikubali. Kama haya watu watayaelewa, wataenda vizuri. Kwa hiyo haya ndiyo yanayowafanya watu wahesabike wako upande wa kuliani. Ulaika ashabul maimana, hao ndo watu wazuri, wamefaulu, wateule, wako upande wa kuliani. Sio mchezo kuyaweza haya. Walladhina kafaru biayatina, na wale watu wote ambao aya zetu hizi vile zinavyowaelekeza wanakataa, wamezikufuru. Ulaika ashabul mash'ama, hao ndo watu wa kushotoni. Alaihim narun musada, juu yao patakuwa na moto uliofungiwa. Wenyewe walichukua madaraka mikononi, wakajipa uhuru, wakajikomboa kutokana na utumwa. Hawakutaka kuwa watumwa hata wa bwana wao aliyewaumba. Walijisikia wako huru kufanya walitakalo. Kwa hiyo kile walichoagizwa hawakutekeleza, walichokatazwa ndicho walichokipenda. Nasaha walizopewa, shikamaneni, sameheaneni, kuweni pamoja, hawakukubaliana nazo. Waambiweje tena? Hao ndo watu wa kushotoni. Watu wa motoni watatiwa kwenye moto ambao umefungiwa juu yake. Kwa hiyo maelekezo ya kitabu yanawataka walioamini waonekanwe wanayafanyia kazi. Lakini ndo kwanza wanauliza hicho kiama kiko lini? Kiko lini? Huwa alladhi anshaakum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata qalilan ma tashkurun. Allah ndo aliyekuvumbueni akakuwekeni hapa mnapopapenda, mnapofanya mnayoyataka, na akakuwekeni hapa kukujaribuni tu kwa muda mdogo sana. Ndo ile iktihamu kwamba muda wa kuja kwako duniani mpaka ukaondoka si lolote si chochote, ni muda mdogo sana ambao huu ndo uutumie ukavune maisha ya milele yasiokuwa na mwisho. Muda huu ukiulinganisha na huko kusiko na mwisho is nothing, hamna kitu. Tumia kipindi hichi kidogo ufanye kitu, ukienda kule angalau uonekane nini umefanya. Lakini falaktahama alaqaba, hataki kupita kwenye njia ya mkato kwa muda mfupi tu akafanya mambo ende akatunzwe avune maisha ya kudumu, hataki. Anshaakum, kakuvumbueni yeye. Wajaala lakum sam'a, kakufanyeni wema mnasikia nyinyi. Wal absara, kakupeni na macho munaona. Wal afida, kakupeni na nyoyo mnazingatia. Qalilan ma tashkurun, wachache sana mnaoshukuru. Huwa alladhi dharaakum fil ardi, yeye ndo aliyekusambazeni katika ardhi. Mko wengi sasa, makabila, lugha, rangi, tamaduni mbalimbali, lakini mnatoka mahala pamoja, kakuenezeni, mmekuwa wengi. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake mtakusanywa siku moja. Leo mko hapa, huyu wa Morogoro, huyu wa Zanzibari, huyu wa Ulaya, huyu wapi, lakini kuna siku nyote mnakutana kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Hii ndiyo tafsiri ya hiyo aya 24, na inshallah tutakuja kuendelea na aya ifuatayo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Kwa hiyo Allah atukirimu uwezo wa kufahamu na pia atupe uwezo wa kuyatekeleza yale tunayoyafahamu, na atukirimu uwezo wa kujua mabaya yenye shari na sisi, atupe na uwezo wa kuyawacha. Kuwepo kwetu duniani ajalie ndiyo sababu ya kufanya maslahi kwa viumbe wake, aondoe roho zetu muda ukiisha, hali ya kuwa karidhika nasi, na huko kwenye mkusanyiko mkubwa akatuweke kwenye makundi ya waja wake waliokuwa wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna min ibadika salihin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina Wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wan nabiyyina bir risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram waz-zairina qabra nabiyyika Muhammadin ar-rasul alayhi salatu wassalam wa sa'iril musafirina fi barrika wa bahrika wa jawika min al-muslimina ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min 'adhabin alim. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Leo tunasoma aya ya 26 ya Suratul Mulk, lakini kwa kuweza kuanzia hapo labda turudi nyuma kidogo. Aya 24, 25 zilikuwa zinazungumzia kuhusu hoja za watu wasioamini ukweli wa utume wa Muhammad na jinsi walivyokuwa wanatengeneza hoja za kukataa utume wake na kuukana ule ujumbe aliyokuja nao.
Tumeambiwa kwamba mitume wote wamekuja na ujumbe mmoja kwa watu, na Muhammad akiwa ni miongoni mwa hao. Tunakotokea mwanzo wa sura tulinukuu mpaka maneno aliyoyasema Musa kwa watu wake wa Israeli, kama alivyopewa yeye na Mola wake, akafikisha agizo hilo au ujumbe huo kwa watu wake. Katumwa aje awaonye watu wajiandae kwamba kuna siku ya kiyama inakuja, na maisha yenu ya kukaa hapa duniani ni kwa ajili ya kupimwa akili zenu tu, nani atakayefanya vizuri kati yenu. Kwa hiyo fanyeni mazuri, saa ya kiyama inakuja, imefichwa ili nyinyi muwe huru kufanya mtakalofanya, kila mtu aje alipwe kwa mujibu wa kazi yake. Inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasa. Kiyama kitatukabili, kinakuja. Allah anasema akakificha, hakutaka atushtue kwa kutujulisha kinakuja mwaka gani, saa ngapi, maana ni jambo gumu baya, watu wangekuwa wanalielewa wasingekuwa na raha. Kwa hiyo mambo mengine Allah mwenyewe kayaficha. Ana ufundi mkubwa sana Allah wa kupanga mambo yake. Kwa mfano, ingelikuwa hii habari ya sahau hakuiweka, maisha yasingekuwa mazuri kwa watu. Maana unakufika msiba, anakufa mtu wako muhimu sana kwako, unayempenda, jana ulikuwa naye, leo kaondoka. Sasa hili jambo lingebaki kwenye akili yako kama hivi leo lilivyotokea, usingekuwa unaishi kwa raha. Lakini anakufa huyo, utalia sana, utaomboleza, baada ya siku tatu unafanya shughuli zako kama kawaida. Kwa hiyo mambo mengine haya makubwa kaamua ayafiche purposely kwamba nyinyi muwe huru. Maelezo yake yapo, maagizo yake yapo, anayoyapenda kasema, asiyoyapenda kasema. Halafu kazi kwenu viumbe mlio huru kuamua nini mnataka, lakini analotaka yeye kasema na asilotaka kasema. Nyinyi mko huru mfanye mtakavyo sasa, lakini ukweli utabaki, kuna siku mtakuja kuulizwa. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam akaambiwa habari hiyo, waambie watu wako, inna saata atiyatun, kiyama kipo kinakuja. Akadu ukhfiha, nimeamua kwa makusudi nikifiche hichi kitu. Habari hii sitaki nyinyi kwa leo muielewe, muwe huru, mjisikie kabisa. Litujza kullu nafsin bima tasa, ili kwa haya mtakayoyatenda hapa duniani kila mtu aje alipwe kwa mujibu wa alivyotenda. Hiyo siku ya kiyama, maana ni siku ya kukusanywa, hali ya kuwa mmesimama mbele ya Mola wenu, apige tathmini ya matumizi ya wakati wenu wote wa duniani na nini mlichokifanya, atalipa. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Kwa hivyo wewe uliamini uwe mwangalifu, tahadhari uchukue mwenyewe, asije akakuzuilia mtu yoyote kuyafanya mambo ambayo kwayo unajitayarisha na siku ya kiyama. Mtu ambaye yeye haamini, kama wewe unaamini, usije ukapumbazwa ukakoseshwa kujiandaa na mtu asiyeamini siku ya kiyama. Watabaa hawahu, akawa anafuata akili yake tu. Asikuzuie mtu kufanya matayarisho ya siku ya kiyama. Mtu ambaye yeye haamini kiyama, anafuata akili yake tu au akili za wenzake kama yeye, fatarda. Ukifuata utaratibu huu utaangamia. Kwa hiyo kukubali kuburuzwa na watu wengi wamejipanga, wanafanya mambo yao, ukawaona hawa ndo wamepatia kwa sababu wana maendeleo ya dunia, utaangamia. Yako anayoyataka Mungu muumbaji hapa ulimwenguni, kwako ni wajibu, lazima uyatekeleze. Ukiangalia wengi wanafanya nini, utakosea. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Ukawa we mtu mu'min una utamaduni wa kufuata walio wengi katika ardhi, walio wengi watakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu. Utakosea kwenye unayoyafanya, huji kuwa na lamana siku ya kulipwa. Kwa hiyo kipimo cha mafanikio hakipimwi kwa kuangalia wengi wamefanya nini. Tafuta kwa kiasi cha uwezo wako haki iko wapi, Na ujitume kwa kiasi cha uwezo wako kuipokea na kuitekeleza, si kuangalia watu wengi wamefanya nini, walioendelea wakoje. La, haki ile anayoitaka muumbaji wako. Kwa hiyo tumeondokea kwenye aya zinazozungumzia habari za kwamba watu wako katika hali ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wayakuluna, wanasema makafiri hapa duniani, wanasema watu waliokufuru, watu wasio na dini, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, miadi hii iko lini sasa? Hicho kiama kiko lini kama nyinyi ni wa kweli? Kiama, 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 yani mnaogopa jambo halipo, haliwezekani, munajipa woga kwamba msifanye mambo yoyote ya maendeleo hapa. Kwa hiyo watu wanaichukia dini kwa sababu ya ule utaratibu wake wa kuharamisha hili, hili haramu, hili haramu, wakati wao wanayapenda yale mambo ambayo yameharamishwa. Wanaichukia dini ili wawe huru kuliendea kila wanalotamani. Wanaona duniani ni mahala pa kustarehe, kwa hiyo wao wastarehe tu. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, mwanadamu anakataa ukweli wa siku ya Kiyama, anaacha kufanya maandalizi ya siku hiyo kwa sababu anataka afanye kila fujo iliyopo mbele yake, sharti tu kuwa yeye kapenda. Kwa hiyo akijipa shughuli ya kukumbuka ugumu wa siku ya Kiyama, itakuwa yeye hatoishi kwa raha, mambo mengi yatampita, atayakosa. Bal yuridu linsanu, anataka mwanadamu liyafjura amamahu, afanye maovu machafu yaliyoko mbele yake anayoyapenda. Kwa hiyo asijipe yeye simanzi jambo la kumpa woga, anataka awe huru kufanya kila analotamani. Ndo maana akishakuwa na msimamo huo, yasalu, anauliza ayana yaumul qiyama, kiama kiama kiko lini hicho kiama, mbona hakijaja? Anasubiri umpe ushahidi, kiama kitakuja lini, mwaka gani, nani uliyemsikia kenda akarudi, tunatishana tu bure bwana. Kwa hiyo yeye hapo akishajitoa woga, anakuwa ni mwenye maamuzi ya kufanya kila analolipenda. Wayakuluna, wanasema watu waliokufuru wasiotaka kukaa katika masharti aliyoyataka Muumbaji, mata hadha alwa'du, hii miadi ya kuwa kuna siku ya kusimama sisi mbele ya huyo muumbaji wetu, miadi hii itatimizwa lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli haya mnayoyasema, lini kiama kitakuja? Sasa Mtume kapewa dalili za kututhibitishia uwezekano wa kutokea hilo swala na hoja za kuweka uzito kwenye hizo dalili. Kapewa dalili na hoja. Kwa mwenye akili kiasi kafahamu kwamba kweli kama tulivyokuja bila ya ridhaa, bila ya hiari zetu, bila ya chaguo letu, tumeletwa, basi aliyetufanyia haya anao uwezo wa kuyafanya na hayo makubwa yajayo. Mwenye akili yoyote anafahamu. Kila mtu ambaye katuliza nadhari yake, akili yake iko salama, hawezi kubisha kwamba ulimwengu huu aliyeutengeneza ana uwezo mkubwa, aliyoyaahidi anaweza kuyatimiza. Kwa hiyo mwenyewe atakuwa ajipangilie vizuri, atakaporudi awe na nafasi njema. Tena huu ufedhuli wa kuhojihoji, kitakuja lini, kitakuja lini, wachieni wenyewe wenye uwezo huo wanaoyaweza. Wewe ukijisikia huwezi ugomvi na mwenye ulimwengu huu, unapaswa usalim amri, kukubali atakavyo. Kwa hiyo swali wanauliza watu, kiama kiko lini kama nyinyi mnasema kweli? Jawabu waambie, kul, waambie innamal ilmu inda Allahi, kwa hakika elimu haswa ya uhakika wa lini kitu hichi kitatokea, elimu hii iko kwa Allah mwenyewe. Hii hakusema lini itakuwa, hakusema, lakini dalili za kututhibitishia uwezekano wa kuwa hili jambo lipo nyingi sana katupa, na hoja tele katoa, lakini lini suala hili anajua mwenyewe, lini ataamua. Kul innama alilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Anaambiwa mtume wetu ajibu hivyo Kwa uhakika elimu ya lini kiyama kitakuja hii iko kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, Allah mwenyewe, Mola wangu. Wa innama ana nadhirun mubin, mimi sina chenginecho kwenu ila nimetumwa nikuonyeni tu. Mimi ni muonyaji mwenye kutumia dalili za wazi kabisa. Alichokuja nacho katuambia anayestahiki kuabudiwa ni mmoja, na dalili nyingi akatoa kuthibitisha Mungu mmiliki wa ulimwengu huu ni mmoja. Sisi tumegawana, kila mtu na Mungu wake na kila mmoja mbabe kwake. Wengine wanasema wasiyekuwa na Bwana hayuko ndani yao, wasiomuamini Bwana Yesu watakuwa hawarithi ufalme wa mbinguni. Haya, na wasirithi kwa kipimo gani? Kwa sababu Bwana ndo yeye, yeye ndo muokozi wetu. Kila mtu anakubali kwamba lazima aokolewe kwa sababu yuko mashakani. Hata na sisi kwenye Qur'ani tunaambiwa kwa kiapo, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu ni kiumbe aliye hasarani. Mwanadamu yoyote yule, neno insan linajumuisha kila mtu, mpaka na nabii naye ni insan. Kwa hiyo mwanadamu yuko kwenye mazingira hatarishi, akifanya mchezo, akizembea, ataangamia wakati wowote. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu kawekwa mahala pagumu na kwa akili yake akatakiwa ajitetee mwenyewe, ndio yeye mwenyewe mwanadamu anapaswa ajitafutie mahala pazuri. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri, ila hawatoishia hasarani watu watakaoamini ile imani ya sawasawa. Aliyeumba akubali kwamba huyu mja wangu kaniamini, atakayekuwa na masharti yote ya imani, halafu waamilu salihati, imani yao ikatendewa kazi, ikatiwa katika matendo, kaamini, alafu kile alichoamini akakitekeleza, huyu hatoingia katika hasara. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hawataingia katika hasara watu watakaohusiana kushikamana na haki, na hawataingia katika hasara watu watakaohusiana kusubiri, wakabaki katika dini, wakahamasishana kuiheshimu dini yao, na wakawa wanaitekelezea dini yao haki yao kwa vitendo, pamoja na ugumu wa maagizo yake, wao wakatekeleza. Wanajua jambo lolote linalofadhila, jambo lolote ambalo litakuwa na faida, lazima mtu asumbuke kwalo kwanza. Upati pesa mpaka ujitume katika kama kazi, biashara na mambo mengine. Hui na nyumba nzuri kama hujapata machungu ya kuingia kwenye jengo ukajenga. Na pepo haipatikani kwa ofa kwamba uteuliwe tu na huyu ndiye mpeleke. Fanya kitu utakachofanya leo ndicho kitakachopelekea siku ya kuja kulipwa upate na wewe hiyo nafasi ya peponi. Kwa hiyo aya zinanukuu mazingira aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Maka, ambayo kafanya kazi ya Mola wake chini ya upinzani mgumu sana. Wengine walimkubali, wengine wakamkataa. Waliomkataa ndo wanaohoja za kifedhuli kama hizi, lini hicho kiama basi? Qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, waambie elimu ya kujua ni lini hii iko kwa Allah, mimi ni muonyaji tu, nimetumwa nikuonyeni mwenendo mnaokwenda siwo, tafuteni njia ya kukupelekeni kwa Mola wenu salama. Aya nyingine zinasema inna hadhihi tadhkiratun, haya maelezo ninayokupeni ni onyo tu kwenu, ni kitu cha kuwakumbusha kama mmeghafilika. Liman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, kwa anayetaka, maana halazimishwi mtu kwa nguvu. Kwa anayetaka akeshaelewa, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia ya kumpeleka salama kwa Mola wake, kwa anayetaka. Asiyetaka basi aone dili kwake yeye ni kubaki Mkristo, dili kwake ni kubaki Myahudi, dili kwake ni kubaki na mila ya wazee wake, anawaenzi. Mwacha awaenzi wazee wake, wakati ukweli umefika hakuuelewa, au kauelewa hakuupenda, kafanya atakavyo. Mradi yeye Mtume anasema kaambiwa afikishe ujumbe. Ujumbe huu utawakumbusha watu wanaotaka salama. Wama tashauna illa an yasha Allah, wala mambo hayatahukumiwa kwa Allah kwa mujibu wa mlivyotaka nyinyi.
Illa an yasha Allah, ila yatahukumiwa kwa mujibu wa vigezo alivyotaka Allah. Yani usije ukafikiria umefanya mambo yako, sijui umedhamini mamisi, umetoa pesa zako nyingi kufadhili timu ya taifa, umechangia sana mambo ya maendeleo ya nchi, ukasema na mimi nilikuwa na mali nimeitoa. Umeitoa ndiyo, kama aliyetoa sadaka na wewe umetoa, lakini yule katoa kwa kumkabidhi Mola wake, wewe umemkabidhi nani? Watu hufanya mambo yao wenyewe wakayaona mazuri, wanayapasisha wenyewe, hili bila shaka hata huyo Mungu atapenda, basi wao wanafanya tu hivyo. Zuri ndiyo atapenda, ndiyo atapenda, ninavyofanya mie sawa sawa sawa, lakini kuna siku hiyo ya hukumu, tathmini na malipo. Kama hukulifanya jambo lako kwa mujibu wa utaratibu wake, umekosea, na kukosea huku hakumdhuru mtu mwingine, unajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo watu hapa ndo walipokuwa wanahimizwa wawe makini, mambo hayatohukumiwa kama mlivyojipangia wenyewe kwa mujibu wa taratibu zenu, taratibu za ajira, sijui utumishi serikalini na hivi, wakajiona walivyojipanga wana mambo mazuri sana, lakini hayamo katika utaratibu waliokuja nao mitume. Hayawi ibada wala hayatowafaa siku ya malipo. Wama tashauna illa an yasha Allah inna Allaha kana aliman hakima. Si kama mnavyotaka nyinyi na huko yakahukumiwe hivyo hivyo, ila huko yatahukumiwa kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha kana aliman hakima. Allah yeye sio kwamba ni mjinga, ana elimu ya kutosha, mambo yake kapanga kitaalamu. Kwanza shorti mumuelewe, halafu mjue nini anachotaka, mufanye kama anavyotaka yeye, sio kama mnavyotaka nyinyi. Inna Allaha kana aliman hakima. Allah ana elimu ya kutosha, si mjinga kwenye aliyoamua, na kayapanga kitaalamu. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, humuingiza kwenye rehema zake anayemtaka. Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, na waliodhulumu nafsi zao wote Allah kawaandalia adhabu yenye machungu makubwa. Humuingiza kwenye rehema zake anayemtaka, na anayemtaka yeye Allah huwa ni yule aliyetaka mwenyewe. Kaambiwa neno, kalifahamu lile neno, akalithamini lile neno. Kama alivyothamini na yeye huthaminiwa. Lakini kuna mwingine kaambiwa neno, hakulithamini lile neno, kalikataa. Kama anavyolikataa na yeye huachiwa kama alivyo, kwa sababu principle iliyopo hivi sasa, Allah hatumii nguvu kukulazimisha, lazima umkubali ukitaka usitake. Kama ni hivyo ingekuwa hapana dhana ya mtihani. Lakini wewe ukiamua kukosea wakati ukweli ushaelezwa, ushafahamu, hukuupenda tu, hakulazimishi lazima ukubali anavyotaka. Hayo unayotaka wewe yatakuwa. Lakini kapanga hiyo siku ya marejeo, atapiga thamani kazi zenu, na yeye ndiye mlipaji siku hiyo, atalipa kwa mujibu wa mlivyofanya. Kadiri tunavyoambiwa hatuelewi, kadiri tunavyofahamishwa hatufahamu. Mtu ana lake kang'ang'ania, anashindana na watu kwa hilo, anajipasisha mwenyewe, anasema mimi ndo nimepatia na sio mwingineo. Kwa hiyo aya tunazoondokea nazo leo zinasema watu wameambiwa duniani habari ya kiyama, wamekataa, wakang'ang'ania misimamo yao. Wamefahamishwa utaratibu wa kufuata, hawakuutaka, walikuwa na taratibu zao walizozizoea. Wameonywa na siku mbaya na ngumu iliyowakabili huku mbele, hawakujali, wakasema hakuna lolote linalotokezea. Sasa falamma raauhu zulfatan siat wujuhu alladhina kafaru waqila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, siku ambayo watakuja kuona hiyo adhabu walioahidiwa iko karibu na wao, ndo siku ya Kiyama. Watu wako kwenye uwanja wa hukumu, wanahukumiwa. Watu wanaostahiki kwenda motoni watauona moto uko karibu nao. Kila unapoangalia moto una uhakika haswa, mimi nikitoka hapa ninaingia mule. Na wale watu ambao watastahiki kuingia peponi watakuweko katika nafasi ambayo kila wanapoangalia wanaona pepo.
Wanakuwa na matumaini, wanajua tukitoka hapa tunaenda kule. Siku hiyo ngumu mno. Falamma raauhu zulfatan, watu wabaya waliopinga kiyama wakaacha kujiandaa, siku ya kukaa mbele ya Mola wao wamesimama, watauona moto wa Jahannam uko karibu na wao, hauko mbali. Watakapouona ule moto, kila wanakoangalia moto watakuwa ni wenye kukata tamaa, watajua tukitoka hapa hamna mahala pengine ila ni kuingia mle. Watakapouona huu moto kwa karibu, siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso za watu ambao duniani walikufuru zitakuwa mbaya, zitachukia ile hali. Hakuna mtu anayefurahia adhabu, pamoja na kwamba hapa duniani anakwenda mtu kifua mbele, anamuua mtu kwa sababu ya dini yake, anakuwa akamtesa kwa sababu anamwabudu Mola wake, anakuwa akamchukia rohoni kwa kumuona akashikilia misimamo ya dini. Leo mtu duniani anamchukia mwenzake kwa dini, anatekeleza maagizo ya Mola wake, wewe unamchukia. Sasa siku hiyo ya hukumu Allah analipa kwa mfano wa yale yale ya duniani. Duniani uliichukia haki kiasi ya kudhulumu watu waliokuwa na haki, na siku ya Kiyama wewe uko kwenye uwanja wa hukumu, lakini unaonyeshwa Jahannam kabla hujamaliza kuhukumiwa. Hii kesi, hii hali itamfanya mtu asijisikie vizuri, atachukia sana, atakuwa na woga sana, huzuni, majonzi, masikitiko, na uso wake utaonyesha si mtu mwenye furaha, mtu aliyekata tamaa. Lakini vyovyote iwavyo, vyovyote atakavyokuwa, wakila, patasemwa aambiwe mtu mbaya aliyeharibu utumishi wake kwa Mola wake, ataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hichi ndo kile kitu mlichokuwa mnadai mlipokuwa duniani, mnahimiza haraka haraka, mata hadha alwadu, mata hadha alwadu, hicho kiama kiko lini, kiko lini, adhabu adhabu, mbona haijaja, mbona haijaja? Watu wanadai, wanakihimiza. Sasa siku ya ukweli kudhihiri, wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hiki ndo kile mlichokuwa mnadai mletewe haraka haraka duniani. Wanakimbilia watu kwenye maendeleo ya dunia, na kila mmoja anataka awe na wingi wa fedha, maisha mazuri, awe ni mtu wa kujisifu, awe mtu wa daraja la kwanza. Anapoyaendea hayo matamanio yake, yeye huku ya Mungu kayaachilia mbali nyuma masafa marefu kabisa. Ukimkumbusha kwamba bwana unakosea, unajiharibia, anakuwa fedhuli wa kujibu maneno mabovu anatoa kinywani. Kikolini umemwona nani kenda akarudi, kila mtu na wakati wake bwana, tusisumbuane, ndo maneno yake. Lakini falamma raauhu zulfatan, siku watakapo moto, siku ya Kiyama, moto na wao hawako mbali sana. Siat wujuhu alladhina kafaru, zitachukia, zitakuwa katika hali mbaya nyuso za watu ambao waliishi muda mrefu yani katika kupingana na maamuzi ya Mola wao. Waqila, na wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hiki ndo kile ambacho duniani mlikuwa mnadai. Mmekaa muda mrefu huko mume Mola wenu, alafu hamkulipa shukurani yake. Ni haya katika sura ya 5 kuanzia aya ya 116 mpaka 119. Kwa mtu mwenye akili, inshallah na sisi tuwe ni watu wenye akili. Kwa mtu mwenye akili pale pana ujumbe muhimu sana, tunapasa kuuzingatia vyema, maana sisi ndo wanadamu na ndo tupo duniani sasa, na dunia ina mivuto ya kila aina, dunia ina wenyewe. Watu wote duniani wana dini kimantiki, logically, watu wote duniani wana dini, lakini dini ni nyingi, zote Mungu atazikubali? Si kweli. Dini itakuwa ni moja tu inayokubaliwa. Watu wote duniani wanaabudu, kila mtu ana ibada zake anafanya, na Allah akataka aabudiwe, katuumba kwa ajili ya kuabudu. Lakini je, kila namna ya ibada yeye ataikubali? Hapana.
Hakubali kia ibada. Kuna ibada zenye mtindo maalum aliyoutaka yeye, ndio anazozali, kadhamini atazilipa. Watu wote duniani wanafanya vyema, kwa sababu mtu anayefanya jema hujipasisha mwenyewe, jambo lake hulipima mwenyewe, akaliona ni zuri, ndipo akaamua kufanya. Lakini kila sampuli ya wema Allah ataridhika nayo? Hapana. Yako mema aliyoyataka yeye akayatangaza kwamba haya ndiyo mema. Na watu wote duniani wanayo mambo mabaya, maovu wasioyapenda, wanayadhibiti hasa, hawapendi kuyaona. Lakini kila mtu anayelichukia jambo kwa sababu kwake yeye baya, Allah atakubali kuwa huyu mja wangu alilikataa hili jambo kwa sababu kwake baya, hilo litakuwa ni ibada. Na kama kuna jambo duniani unachukia ni baya, hukulipenda, yako ambayo na muumbaji naye kwake ni mabaya hakuyapenda, lipime hilo jambo lako kwa muumbaji pia ni baya, kakataa. Kama ni kweli kakataa, na wewe likatae, utakuwa unaabudu na ujira wako upo. Vinginevyo ukafanya upendavyo au kufuata mkumbo watu wanafanya nini duniani, utajisikia uko comfortable kabisa, ulivyochofanya ni sawa, na utapata washabiki wa aina yako watakuunga mkono. Lakini kuna siku ya malipo, mumeambiwa hiyo, mujiandae. Siku hiyo ngumu, na nyinyi mna akili, mmeumbwa, mna masikio, mna macho, muna nyoyo, tumieni hivyo vitu. Ndo tulikoondokea, ndo kuna aya hizo. Wanadamu sote tumeumbwa vyema kiumbile, tuko sawa sawa, na mwongozo tumeletewa. Vitu vyote hivi havitoshi kutunufaisha sisi tukapata njia inayoridhiwa. Kwa hiyo aya ya 116 mpaka 119 za sura ya 5 zinasomeka kama hivi, zinatupeleka huko kwenye siku ya Kiyama, hali itakavyokuwa kabla hatujafika. Kama ni watu wenye akili tupate nafasi ya kujiandaa mapema. Wa idh qala Allahu, kumbukeni aliposema Allah. Hapo kuna ufundi wa lugha umetumika. Wa idh qala, aliposema. Maneno yameelezwa kwa kitenzi kilichopita, aliposema, madhi au past tense kwa wasomaji wa Kiingereza. Lakini maagizo yanayofuata yanatusimulia kwamba yatatendeka mambo hayo siku ya Kiyama. Kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, jambo lolote linalozungumzwa kwa kitenzi kilichopita wakati halijatokea, linazungumzwa jambo lijalo kwa kitenzi kilichopita. Hii ni utaratibu kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu wa kumfanya mwenye kupokea ujumbe huo ahakikishe hili suala ni kweli. Ni mtu akikwambia nimeshakuhukumu kwenda jela wakati bado ndo upo hapo mahakamani, nimeshakuhukumu kunyongwa lakini bado hukumu yenyewe itatekelezwa, maanake hiyo ni uhakika, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Allah aliposema kwamba haya maneno atayasema, lakini hayo ndo tayari yako katika mfumo wa kuwa hivi ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Wa idh qala Allahu, aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam. Yani maana yake siku ya Kiyama, siku ambayo tumeambiwa kila umma utaletewa shahidi wao, na shahidi wa umma ni yule mtume aliyetumwa kwa umma huo. Kwa hiyo sisi ambao tumeletewa Muhammad, shahidi wetu wa kutushuhudia ni Muhammad. Atashuhudia alichotumwa akatufikishia, na atatakiwa atoe ripoti yake. Vigezo, vielelezo vipo, na yeye atatoa ushahidi wake kwamba ulichonituma nimetekeleza, kazi ulionipangia nimeitimiza, ushahidi upo, upo. Na wale waliopelekewa mtume nao akina sisi tutakutakiwa ripoti yetu. Je, alam yaatikum nadhirun, waonyaji hawakuja kwenu? Kama aya tulizosoma. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Siku hiyo ya kurudi kwa ujumla mbele ya Mola wenu, tutawauliza watu wote ambao tuliwapelekea mitume wetu, hawakuja?
Hawakusema kile tulichowaambia waseme, hawakutimiza majukumu yao tuliyowapangia. Tutawauliza wale tuliowapelekea mitume, akina sisi. Wala nasalanna almursalin, na wallahi wale tuliowatuma na wao tutawahoji siku hiyo, watupe ripoti ya kazi yao. Kwa hiyo sisi tutahojiwa na wale waliotumwa kwetu watahojiwa. Kwa hiyo alipotumwa mtume yoyote siku hiyo ya Kiyama, mtume huyo atakuwa ni shahidi kwa watu wake aliotumwa kwao. Adam kwa wanawe wa kwanza hao waliowazaa, akawa ana nafasi ya kuwasimamia, kuwalea, kuwaongoza. Idrisa naye kwa wakati wake na watu wake aliotumwa kwao. Nuhu naye na watu wake waliomkataa mpaka taifa zima au ulimwengu mzima ukaangamizwa, na yeye atakuwa shahidi kwa umati wake huo huo ulomkataa. Hudi, Saleh, Nuhu na mitume wote mpaka Muhammad. Ta siku hiyo kila mtume atakuwa anahojiwa kwa mujibu wa kazi aliyopewa, vipi aliifikisha, alipokelewa vipi. Wataulizwa mitume na waliopelekewa mitume wataulizwa masuala yao. Mitume wataulizwa, madha ujibtum, nilipokupeni ujumbe wangu kuupeleka kwa watu walikujibuni vipi? Watapeleka kila mtume ripoti yake. Kwa hiyo aya hizi zinatuambia kwa kesi ya mazingira yanayofanana na sisi. Sisi tunaishi Waislamu wa leo kwenye mazingira ya ushindani na watu wa dini za Kiyahudi na Kikristo. Wao dunia ndo chaguo lao la kwanza, wanahisi kama kwa kiasi kikubwa wameletwa duniani wastarehe. Taurati ya asili aliyopewa Musa wameikataa, wameiharibu. Sasa wanaishi nje ya mafunzo ya Taurati, lakini bado wanajisifu wanayo dini. Injili aliyopewa Isa wameiharibu, wameikataa. Sasa wanakwenda kwa utaratibu sio wa Injili aliyopewa Isa, wanaenda tu na mambo yao wao wenyewe wanayoyarekebisha kila musimu yakubaliane na matamanio yao, si kwa mujibu wa mafunzo ya Injili wala si kwa kufuata mwongozo wa Isa. Na akina sisi nao watu wa Muhammad tupo, lakini kwa sasa hatuendi kwa mujibu wa matakwa ya Qur'ani, kitabu cha Muhammad, wala sunna za mwenendo wa Muhammad. Deni kubwa sana, msiba mkubwa sana kwa watu ambao wamepelekewa ujumbe wakaufahamu ujumbe, hawakuwa tayari kuutendea kazi kwa sababu ya kuangalia mazingira yao na matamanio yao. Sasa tunashindana, kila mmoja ana chuki moyoni dhidi ya mwenziwe. Mkristo anasema yeye ndo mwenye ufalme wa mbinguni, kama keshapewa risiti vile. Kwa hiyo mwingine yoyote yule hana haki mbele yake. Na Yahudi anasema hivyo hivyo, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake, haingii mwingine yote peponi ila Yahudi tu. Kwa hiyo Wayahudi tu ndo waliotengenezewa pepo, si wengine tena tunajitiatia tu. Na mwingine aliyopata elimu kidogo akajisikia akasoma, anajifakharisha kwamba mimi nina elimu, mimi ndo mwenye dini, wengine wote hawajui dini, wala yeye hawajibiki kwa wasiojua dini. Akawa hivyo hivyo tu. Mafunzo ya vitabu yamewekwa ndani ya vitabu, watu wanaishi kwa mazoea na matamanio. Kwa hiyo na iwe waungu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ina maana Waislamu tutakapokataa na ikawa ile ndo haki, sisi tutakuwa tuna makosa, tunastahiki kuadhibiwa kwa makosa yetu. Tumewakataa waungu watatu walokuja kwa pamoja. Na ikiwa wao wanakataa ukweli wa kuwa Mungu ni mmoja tu na vigezo vielelezo vimetolewa, watakuwa wanakosa. Lakini hatujihukumu sisi na wao. Wao wanatuona sisi tumekosea na sisi tunawaona wao wamekosea. Atakaye tuhukumu ni nani? Yupo atakaye hukumu na katenga siku maalum ya mahakama. Tusione dunia tamu tukafanya mchezo, tukapoteza wakati. Kuna kazi tunakokwenda. Sasa tunasimuliwa na mapema situation ya siku hiyo itakavyokuwa, kwamba sio mchezo, kunatakiwa ripoti kamili. We umeishi miaka mingapi? 80. Mimi nimeishi haya miaka 80, umefanya kazi gani duniani kwangu kule? Nini ulichokitenda kwa ajili yangu? Hunacho. Wa idh qala Allahu, fahamuni atakaposema Allah siku ya Kiyama Kuwahoji aliyowapa dhamana kubwa ya uongozi kama Isa mwana wa Maryam. Ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam. Anaitwa hivyo Isa mtoto wa Maryam. Maryam ni jina la mwanamke pekee lililotajwa ndani ya Qur'ani. Mwanamke yote hajatajwa ndani ya Qur'ani kwa jinsi walivyohifadhiwa, wanavyoheshimiwa kutokana na ile hali yao. Ni viumbe wa kupewa heshima, kusitiriwa. Kwa hiyo ndani ya kitabu kitukufu hajatajwa mwanamke yoyote kwa jina mle, wanatajwa kwa sifa zao tu, kwa utendaji wao tu. Lakini Maryam ni jina pekee katika watukufu. Hata mke wa Firaun ni mwanamke mwenye daraja kubwa ya utukufu, lakini pia hakutajwa kwa jina kwenye Qur'ani. Katajwa tu mraata Firaun, mke wa Firaun, hakutajwa kwa jina. Maryam peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kiwango kikubwa sana cha watu kinaitakidi Maryam ana sehemu ya uungu. Maria mama wa Mungu, Maria mama wa Mungu. Hasa Allah kukanusha uungu wa Isa na kukanusha uungu wa mama yake Isa, au kukanusha hisa katika uungu kwa watu hawa, akataja huyu Isa si mtoto wa Mungu, mtoto wa Mariamu ndo alomzaa. Na kwa maana hiyo msije mkajenga dhana kwamba kuna uhusiano kidogo wa mapenzi. Mariamu na Mungu walikuwa na uhusiano.